Siku zote tunatambua kwamba Yanga ikifungwa basi ni furaha kwa Simba, lakini pia Simba Sport Club ikifungwa inakuwa ni furaha kwa upande wa Yanga. Sasa tulipata kuona furaha ya Yanga mara baada ya kumfunga Simba, basi ilikuwa ni furaha ya mwaka kwao na wakahisi kwamba ndio tayari wamekwisha kulichukua kombe mara baada ya kuweza kumchabanga Simba bao 1-0, lakini Simba ikasema isiwe kesi, ikacheza na Singida United ikafuta machozi na kipigo cha mwaka cha magoli 8-0. Lakini siku ya jana KMC dhidi ya Yanga, basi yaliyotokea, Yanga amepokonywa furaha yake ya muda mfupi aliyoipata siku tatu zilizopita, basi imeweza tena kumtoka mikononi mwake na kurejea kwa Simba Sport Club ambaye yeye pia alikuwa amenyimwa furaha siku mbili tatu ambazo zilipita. Kama ambavyo tunajua, Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Simba, huwa basi aishiwi yake mara baada ya Yanga kuvurunda, yeye anakuja na yake. Leo nakuletea posti sita ambazo ameziposti Haji Sunday Manara mara baada ya Yanga kuweza kupoteza pointi 3 mbele ya KMC siku ya jana. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Sport Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Kikosi cha Yanga siku ya jana kilikubali kichapo cha bao 1-0 mbele ya KMC, mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Uhuru. Kichapo cha jana ni cha 4 kwa Yanga iliyocheza mechi 26 ikiwa na pointi 50 kibindoni, inashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Bao pekee la ushindi lilifungwa na Salim Aiyee dakika ya 62 kwa shuti lililomshinda mlinda mlango Metacha Mnata. Ushindi huo unaifanya KMC kusepa na pointi 3 jumla za Yanga na kufikisha pointi 30 na kupanda kutoka nafasi ya 18 mpaka nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Ndicho kitu ambacho kimewakuta Yanga kwa siku ya jana. Basi kwao yamekuwa ni majonzi makubwa na ndo hivyo. Lakini pia KMC wenyewe wameweza kutaja kitu ambacho kiliwapa ushindi mbele ya Yanga kwa siku ya jana. Sadala Lipangile, mshambuliaji wa KMC, amesema kuwa kilichowapa ushindi mbele ya Yanga ni juhudi za wachezaji kujituma ndani ya uwanja bila kuchoka. KMC jana ilishinda bao 1-0 mbele ya Yanga na kuvunja rekodi ya kutoambulia pointi 3 mbele ya Yanga kwenye mechi 3 za ligi kuu bara walipokutana, ambapo msimu uliopita 2018 2019 aliyeyusha pointi zote 6, na kwenye mechi ya kwanza msimu huu 2019 2020 ililazimisha sare ya kufungana bao 1-1. Lipangile amesema morali kwa sasa kwa wachezaji imerudi na tunatambua kwamba tuna kazi kubwa ya kujinasua hapa kwenye kushuka daraja. Ushindani ni mkubwa nasi tunapambana. Bao la ushindi la KMC lilifungwa na Salimu Aiyee dakika 62 akiwa ndani ya 18. Mabeki wa Yanga walidhani ameotea, lakini ilikuwa sivyo. Kwa hivyo wakaachia achia tu na hatimaye kilichowakuta ndicho hicho. Basi kupitia kipigo hicho cha bao 1-0 cha Yanga walichokipata mbele ya KMC kimemfanya msemaji wa Simba Sport Club Haji Sunday Manara, ambaye juzi basi klabu yake iliweza kushinda magoli 8-0 mbele ya Singida United. Basi Haji Sunday Manara amekuja na kauli yake. Kwanza kabisa, mara baada ya mchezo aliposti clip akiwa kwenye ndege na akiwa anaangalia mechi hiyo ya KMC na Yanga kupitia Azam TV kwenye Azam Max. Aliposti klipu hiyo kisha akaandika hivi: Azam TV mmetisha sana, nipo katika treni ya kasi Thalys nikitokea Paris Ufaransa kuelekea Brussels nchini Belgium, lakini ninaangalia mechi ya Gongowazi na KMC kama nipo Bongo vile. Ni heshima kufanya kazi na Azam TV kama balozi. Nisisahau kuwashukuru na KMC, ninawaona huku Ulaya na hongereni kwa kudhibiti nguvu za giza. Mambo ya Azam Max hayo. Hicho ndicho kitu ambacho cha kwanza kabisa alichoweza kukiposti Haji Sunday Manara, ambapo basi Akasema ndo hivyo, na ameshuhudia mechi, amewapongeza KMC kwa walichokifanya mbele ya Yanga. Lakini hakuishia hapo, Haji Sunday Manara ameweza pia tena kuposti kitu kingine ambacho aliposti maandishi yaliyosomeka, Yanga ni kama baiskeli ya kunolea visu, ina kelele nyingi lakini ipo pale pale. Kisha akaandika tu caption inayosomeka good night guys. Lakini palipokucha pia hakuishia hapo, aliposti clip ya shabiki mmoja wa Yanga akiongea yake, na shabiki huyo alikubali kwamba wao ni Utopolo FC. Kisha akaandika hivi, hebu kabla kwanza basi sijaendelea na caption ya Haji Manara, msikilize shabiki huyo wa Yanga kitu ambacho alikisema, alafu mimi nitarejea.
Ni Yanga au Utopolo? Mambo ya kijinga haya bana. Tangia ligi imeanza, Yanga ni inakamata nafasi ya pili, yani inakamata kwa masaa. Kama kuna mechi kesho inafuata ambayo yupo chini ya Yanga hapa, basi kesho Yanga anaporomoka tena mabonde kuinama huko. Basi tena mechi inayofuata kinachofuata tena Yanga na nusu.
Yes, huyo ndio shabiki wa Yanga ambaye Haji Sunday Manara aliposti klipu hiyo na akaandika Mr. Utopolo katika ubora wake, jamaa ana akili sana. Bana, lakini Haji Sunday Manara akuishia hapo, kaposti picha ya shabiki wa Yanga kama ambavyo unaiona hapo, the way amevalia, afu picha hiyo ikiwa imeandikwa furaha ya maskini haidumu. Kisha caption ya Haji Sunday Manara basi akaandika kwamba picture of the week. Bana, yani hiyo ndiyo kitu kabisa anachoendelea kukifurahia Haji Sunday Manara mara baada ya yeye mwenyewe basi kufurahia kitu ambacho kilitokea mbele ya Yanga jana walipokutana na KMC. Kilichowakuta nadhani mlikishuhudia. Mashabiki wamefoka kweli kweli, mashabiki wamekuja juu kama ambavyo tunawatambua mashabiki wa nchini kwetu, basi wenyewe wanataka kushinda kila siku na hawataki kufungwa. Lakini wengi wamejiuliza ilikuwaje eti kwamba Yanga ikashinda mbele ya Msimbazi. Mimi niachie comment yako hapo chini na naona niambiaje eti watu wanataka kujua ilikuwaje Yanga ikashinda mbele ya Simba, kwa kuwa mechi tano za nyuma zilizopita aliweza kufanya vibaya sana. Nyingi ameweza kudraw lakini pia kupoteza na kushinda ilikuwa ni mara chache sana, lakini alipokutana na Simba akaonyesha makali kwa mechi ile. Amekutana na KMC jana, ameendeleza kuvurunda kama ilivyokuwa hapo nyuma kabla hawajacheza na Simba. Sasa watu wanauliza kuna nini kipo hapo katikati? Wengi wakiamini kwamba mambo ya kwa babu yamehusika. Mimi sijui. Hayo ni maoni ya watu ambayo yameendelea kuonekana huko kunako mitandao ya kijamii. Hebu na wewe dropisha comment yako hapo chini uniambie nini hasa kipo hapo katikati. Mimi sijui, labda wewe mwenzangu unaweza kawa unajua. Niachie comment yako hapo chini, lakini pia wacha nikuache na porojo za mashabiki wa Yanga walizozitoa ama walichokiongea mara baada ya mechi siku ya jana dhidi ya KMC. Dream Online TV, mashabiki wa Yanga.
Lakini kinachofanyika hapa sasa, ikicheza Yanga mechi zile ambazo Simba na Yanga, kamati ile inavunjwa moja kwa moja, basi tayari ile kamati inapelekwa inako kujua wenyewe, wanasubiria tena tarehe 8 inacheza Yanga, wanaleta tena kamati tena nyingine ile ile tena, au watajua wanaenda kwenda kuitafuta, wanakuja I say, yani unajua ni hasira, ujue ni zaidi ya hasira. Yani ipo siku, unajua shabiki kwanza hana mkataba pale Yanga. Shabiki yeye anakuja hapa kujitolea kuja kuishangilia timu, hakuna mkataba, lakini wao wanakaa pale kwa mkataba. Ipo siku lazima pale kiongozi atakuwa ingii mtu pale. Huu ni udhalilishaji ujue. Tutachoka kuongea kwa maneno, ipo siku tutaongea kwa ngumi. Sio tukifungwa wewe Yanga hawezi kufungwa na mabonde kuinama hawa. Hakuna kitu kama hiko. Huu ni wewe kitimu cha kuifunga Yanga hiki. Wewe angalia hata uchezaji wa Yanga. Kwani mechi tarehe 8 ilikuwa lini? Si juzi tu. Hebu angalia mpira aliocheza Yanga tarehe 8. Mpaka watu wenyewe walisimama, hata rais wa CAF mwenyewe alisema hawa kweli sasa ni wananchi. Sasa angekuwa anacheza kama pale, tusingekuwa tunakamata nafasi ya pili, nenda nenda rudi nenda rudi, nafasi ya pili mara nafasi ya 8. Kwa hiyo ina maana hii nembo sasa wanaichafua wale viongozi waliokuwepo pale Yanga. Ipo siku pale atakuwa ingii mtu, ndugu yangu, tushachoka mambo haya. Mimi nimekwambia hivi, watu wana hasira sasa hivi, usione watu wananong'ona nong'ona. Angalia sasa hivi, ukiangalia hata jezi za Yanga waliovaa, sio waliovaa nguo za nyumbani wako wengi kuliko wana Yanga, lakini watu sasa hivi kuvaa nguo ya Yanga Wanaiogopa humo mtaani. Hebu piga mahesabu, mimi hapa mimi narudi vipi nyumbani sasa hivi? Yaani sasa hivi ukipita mtaani wanakuzomea, yani wanakung'onga, wanakupiga pinga. Wao wakitoka hapa anajipakia kwenye magari anafunga tinted mwendo. Wewe unatamani hata gari lenyewe uondoke nalo, wakija wachezaji hapa alipo. Yaani wao enda kapande madaladala kama tunavyopanda sisi na wao wazomewe. Ah, mambo ya kipumbavu namna hii. Tushachoka sisi. Mambo gani haya tunaoletiana haya? Kuna mtu analetwa uwanjani, tunakuja wenyewe hapa. Sasa kama tunaleta tunakuja kuishangilia timu. Bwana anatuhamasisha tuje uwanjani. Na watu tunajitolea kuja uwanjani. Watu wengi sasa hivi washakata tamaa na hii timu. Ndio maana sasa unakuta watu wana vibegi vibegi tu. Miaka ya nyuma mtu huwezi kumkuta kabeba kibegi namna hicho. Watu wamebeba minguo humo ya nyumbani. Matokeo yakiwa mazuri anachukua nguo ya Yanga anatinga. Matokeo yakiwa mabaya anachukua nguo ya nyumbani anavaa. Ina maana wewe huu ni uoga. Wewe ina maana lazima wajifunze wachezaji. Ipo siku hapa mchezaji atakuwa atoki na kula mpata. Hapa ipo siku watu watalala kwenye matairi, gari atakuwa liondoki kama mabomu atapigwa. Huu ni udhalilishaji. Yanga ipo tangia jeshi linavaa kaptula. Yanga ipo. Leo hii Yanga inadhalilishwa, hakuna anayekamata nafasi ya kwanza. Yanga ile Yanga ile ya nguvu ya buku. Yanga ile nguvu ya buku ilikuwa ina nguvu. Leo hii na viongozi, rafiki yangu, Yanga inafanya utapolo namna hii. Ah, mambo ya kipumbavu namna hii bwana. Mwenye kununa mwacha anune, hakuna anayenilisha mimi. Na nitaendelea, wacha wakasirike uwanjani, mimi nitakuja. Mimi mechi zote lazima nije, lakini kwenye ukweli lazima tuongee. Sisi mashabiki ndio wanaotuma. Wao wapo mikataba hapa wanachukua hela za bure tu. Watuletee mambo ya kipumbavu bwana. Wasituletee mambo ya kipumbavu. Hao wenyewe hao wanachukua mipunga bure tu hapo. Mambo ya kijinga. Ipo siku tutawakimbiza hapa. Watu wana hasira kweli kweli, wanatudhalilishia timu yetu bwana. Kama amechoka waondoke. Kama huyo Msola mwenyewe kama imemshinda kaza aondoke. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa nani huko? Amechezea timu ya Simba, anaonekana hata yeye mwenyewe mwanachama wa Simba vile vile. Hey, kama hawezi kuiongoza timu bora aondoke. Msola anachokifanya, kamati inavyotimia siku ya mechi ya Simba na Yanga ndo anaileta kamati. Na kamati ndugu yangu wanaofanya timu ishinde. Lakini mechi ile ikiisha, kamati zinavunjwa zinapelekwa zinapokujua wenyewe. Lakini wakati wanagombea madaraka pale Yanga walisema tuwatetea Yanga mpya, kombe mapema, tushiriki klabu bingwa. Leo wewe unakuja kuchezea mpira mbovu namna hiyo. Na nawaambia kabisa viongozi wa Yanga, wakitaka pale wakitaka wainusuru hapa, wakitaka watunusuru mashabiki tusiandamane pale kwenye klabu, waje watolewe FA waone. Sasa hivi kwenye klabu huku tushakosa Vodacom, waje wakose klabu bingwa nani FA waone.
Ili kwa ajili ya kuweka mikakati ya Simba ili tumuumize Simba. Jerumula alikuwa anaongea kauli hii moja, akasema hivi, mimi natoka Arusha na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya timu hii moja ambayo ni Simba ya dabi. Akasema hivi, tunamchukua Simba kutoka mbuga za wanyama, kutoka Mikumi Morogoro na kuleta Sabasaba kwa ajili ya maonyesho. Kwa hiyo mimi nikishafika Dar es Salaam tunakaa kamati yote ili iungane kwa pamoja, iwe isiwe, mnyama lazima afe. Na kweli akasema mimi nipo likizo ya mwezi mmoja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Simba. Akasema ndugu yangu Haji Manara, siku ya mechi namuomba tuwe pamoja. Kweli tarehe 8 ilipofika mnyama tukampiga kidude kimoja. Leo hii ni upuuzi tunaofanyiwa hapa. Leo hii wachezaji wa Yanga hawachezi vile inavyotakiwa. Mimi ni mshabiki wa Dar es Salaam Africans, mimi naumia, lakini naongea. Namwona mtu anaonyesha kadi, anasema yeye, oh, mimi nalipia.